Whisky.
Eh?
Whisky.
Haiwezekani. Mbona mapema sana unafanya mambo? Sasa sikiliza, wewe mama. Sisi wewe ndo unayeuza hapa. Anayeuza ni nani? Muuzaji ni nani?
Ameenda hivi.
Yuko wapi? Ifungwe sasa, chunguza kwa umakini. Kwanza tuna kazi ya kuboresha hapa afya za watu. Tuweke mambo vizuri hapa. Sasa hata huyo anayewauzia anawauziaje watu wa namna si sawa. Mimi naomba yule mtu wa maafisa mazingira aje hapa. Si hata wakati tunaye. Hatuwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo naomba haya yasiwepo. Na humu vitu vingine vinauzwa vya ovyo, na hapa vyoo tayari vimeshatumbukia kwenye maji. Unategemea kuna kitu gani tena? Naomba haya mambo yote yakae vizuri. Mheshimiwa Diwani, baa hii na nyingine iko hapo tunakwenda kuiona. Mazingira haya tunasitisha huduma. Tunasitisha huduma na mtu asije hapa kuja kupata huduma, na yule muhusika wa hapa atulie, kwa sababu hii inahatarisha pia hata maisha ya watu wanaokuja kupata huduma. Kwanza afya, mnaona wenyewe haya yote ni maji matupu. Kwa hiyo asiingie mtu akaja akamrubuni kwamba endelea, sasa mkono wa sheria utakwenda juu yake. Kwanza tunanusuru wateja, tunamnusuru na yeye mwenyewe. Unaweza ukawa unaendelea kupata huduma hapa ukashangaa ukuta unadondoka, unapoteza mtu, lakini bado mazingira sio rafiki. Kwa hiyo naomba tushirikiane, mwenyekiti wa mtaa, wajumbe wa serikali ya mtaa mpo hapa na viongozi wote mlioko. Asifanye shughuli mtu yoyote na isiwe maficho ya watu wengine wahalifu. Bahati nzuri OCD yuko hapa, hatutakubali na sheria itafuata mkondo wake kwa ajili yao. Tunahangaika hapa kwa ajili ya kuwanusuru wananchi. Kwa hiyo naomba mlisimamie hilo, na tunakwenda kwenye baa nyingine kwenda kuwaambia hapo. Hatujui maji yanakuja na uchafu wa aina gani, hatujui wadudu wanaotoka huko kuja kukutembelea hapa, alafu mazingira sio rafiki. Hapa tunahangaika kuunusuru huu mji, eneo hili lote, ili likae vizuri. Kwa hiyo naomba usitishe huduma zako za chakula. Kama utapata kwingine huko ambako ni kugumu, wateja wako watakufuata, lakini sio hapa. Isije ikatokea alafu baadaye ukalaumu mtu. Kwa sababu mimi natoa maelekezo kwa afisa mazingira yuko hapa na timu atafuatilia kwamba hapa pamefungwa, na mwingine atakaye kaidi, sasa sheria zitafuata mkondo wake. Sawa? Mteja salama, rafiki yangu. Mimi nikuombe malizia hichi iwe mwisho leo. Ili usiendelee hapa, kwa sababu vinginevyo tunataka afya yako.
Mimi kwa majina naitwa Elia Mfaume Kimela, mwenyekiti wa mtaa Mwanga Sokoni, almaarufu mwenyekiti vijana manispaa ya Kigoma Ujiji. Kwa niaba ya wananchi wa mtaa Mwanga Sokoni, kwanza tunakushukuru. Wewe umekuwa mkuu wa wilaya wa kwanza ambaye umefika kwenye eneo hili, kwa kiasi chake umejaribu kutoa matumaini kwa wananchi wa mtaa Mwanga Sokoni. Imekuwa ni tofauti sana na wakuu wa wilaya wengine wote waliopita kupita hapa. Wewe umepita, umekwenda field, umeona hali jinsi ilivyo. Kimsingi sisi kama wananchi wa mtaa Mwanga Sokoni tunakushukuru sana. Lakini zaidi tunamshukuru Mheshimiwa Rais
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninafahamu ni kwa nini ameweza kukuleta wewe katika halmashauri yetu ya Manispaa ya Kigoma Ujiji. Naamini kwa ushirikiano huu unaotupa viongozi na wananchi, kwa kweli sisi binafsi tunasema tunamuomba Mheshimiwa Rais ikimpendeza aendelee kukuacha katika halmashauri yetu, ikimpendeza na akuache katika mkoa wetu wa Kigoma, kwa sababu ni vigumu sana mkuu wa wilaya kwa huko zamani tulikuwa tukiona akija kwenye maeneo yetu. Wewe umekuwa ukifika hata kwenye misiba, baadhi ya misiba kwenye mtaa wetu. Kwa hiyo tunakushukuru na tunakupongeza. Lakini pia kwa wananchi wetu hawa wengi walikuwa wamepoteza matumaini kwenye baadhi ya maeneo. Wote walikuwa wanakuja hawaje na hicho ulichokifanya wewe leo hapa. Hakuna mkuu wa wilaya aliyotembea kuangalia changamoto ya nyumba mbili tatu kwenye maeneo yote yetu nzima katika eneo letu hili. Lakini kimsingi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nilikuwa nataka nikuombe. Wenzetu watu wa TARURA wameelekeza maji yote ya Manispaa ya Kigoma Ujiji kwenye eneo letu hili. Na bwawa letu hili kihistoria huwa linakauka na kujaa. Katika kipindi hiki, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, maji bado ndio yameanza. Kwa hiyo maji ni mengi.